Hapa ni katika mkoa wa Njombe, na mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa mojawapo Tanzania ambayo ina baridi kali, na mkoa huu wafanyabiashara mbalimbali wa nguo za kujikinga na baridi wanaendelea kufanya biashara zao, huku wakielezea namna biashara hii inavyoenda hapa mkoani Njombe ukitofautisha na kipindi cha joto.
Kwa msimu wa biashara kipindi hiki cha baridi kidogo mafanikio yapo na biashara imekuwa nzuri tofauti na msimu wa kipindi cha joto. Unajua msimu wa joto kwa sababu hali ya hewa inakuwa kidogo imekuwa favorable tuseme kwa maeneo ya mengi hata yale ambayo yana baridi, lakini msimu wa baridi kikweli inakuwa mbaya. Ndio maana unakuta watu wanavaa makoti sana, watu wananunua nguo nyingi za kujistiri ili kuepuka magonjwa. Hata ukiona watoto au mashuleni sasa hivi kuna baadhi ya shule kwa mfano zinanunua makoti kwa ajili ya sare, yote ni kukinga baridi. Ndio maana unaona hata biashara imekuwa nzuri kipindi hiki. Nawashauri wanunue nguo za kujistiri kwa sababu wanasema wenzetu kinga ni bora kuliko tiba. Kwa sababu unaweza ukasema nizuie hii hela ndogo kununua makoti au kununua nguo za kujistiri, lakini mwisho wako ukalazwa. Ukishalazwa unatumia hela nyingi, alafu utaona bora ningenunua tu makoti nijistiri au nimstiri mtoto wangu ili aepukane na baridi, kuliko ukao unasema nizuie hii hela nivae nguo nyepesi au niendane na fashion wakati kumbe unaumia. Kwa hiyo ni bora tu ukatumia hela kununua nguo za kujistiri kipindi hiki cha baridi, kwa sababu ni baridi kali sana kwa mfano kwetu Njombe.
Kwa majina naitwa Donata Ngailo, ni mfanyabiashara wa mablanketi mjini Njombe. Kwa kipindi hiki cha baridi biashara ni tofauti kutoka kipindi cha joto. Kipindi cha joto biashara inakuwa chini sana, mapato sio kama kipindi cha baridi. Kipindi cha baridi wateja wa mablanketi ni wengi, mablanketi mazito.
Baridi kwa sasa kwa sababu ilikuwa imechelewa baridi, kwa kuna muda ambao kuanzia mwezi wa 7 ndio imeanza kukolea baridi, lakini makoti tunauza kwa Njombe hii mpaka mwezi wa 8, wa 9, sometime mpaka wa 10.
Kwa uhitaji wa makoti tunayouza hali sio mbaya sana, ijapokuwa watu wengi sana wanahitaji kuja na wanakuja sana kwa ajili ya kuja kuulizia kulingana na baridi jinsi ilivyo kali. Watu wanakuja kuulizia makoti, lakini kwa sababu ya tatizo la uchumi, kwa hiyo watu wengi wanashindwa kufanya nini? Wanashindwa kununua. Lakini wanaokuja kununua wanashangaa, wanakuja watu wengi lakini wanaonunua ni wachache kwa sababu ya uchumi. Lakini wanaokuja ni wengi sana kwa sababu ya baridi kali. Inaweza kaenda mpaka mwezi wa 8 au mwishoni ndio inamaliza, kwa sababu inaanza mwezi wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 8. Unaona? Kwa sababu kwenye kipindi tunaingia kwenye joto, kwa hiyo inabidi waanze kubadilisha nguo. Kwa hiyo ina maana hizi nguo ambazo tulizonazo tulizonunua inabidi lazima tukimbizana nazo. Kwa hiyo tusipokimbizana nazo ina maana itabidi ziweke mpaka labda atakapoingia masika ndio zinaanza kutoka kidogo kidogo. Lakini kwa sababu msimu wa mwezi wa 8 wa 9 inaanza kuingia hali ya inabadilika, inaanza hali ya joto. Kwa hiyo watu hawawezi kufanya nini? Hawezi kununua, watakuja kununua wachache sana ambao wanaendesha bodaboda ndio wanaanza kuja kununua. Lakini wale wengine wanahitaji nguo za line line. Na sisi huwa tunawashauri, kwa mfano mtu anakuja tunawaelekeza, kwa sababu tunamwambia kabisa, kwa sababu nguo zipo za bei tofauti tofauti. Kwa hiyo mara nyingine unamwelekeza mteja kulingana na ile pesa aliyonayo kwamba anaweza kufanya nini ikamsaidia akajisitiri. Kwa sababu unaweza kumwambia mtu anaweza kaogopa kununua nguo, lakini baridi ni kali, alafu anaweza kaumwa. Kwa hiyo hata watoto, watu wanakuja hapa tunawashauri, hata mwingine unaamua kumsaidia, hata kama ni ukapata hata faida ukapata shilingi 100 unaweza kumsaidia, kwa sababu kusema basi ngoja basi utafidia kwenye sehemu nyingine, ili aweze kununua kuweza kumstiri na wewe upate kuweza kufanya uweze kuweza kulipa kodi na masuala mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watu wasiogope, waje kununua nguo, wataongea, tutaelewana na wateja wetu, tutaongea nao, tutawakaribisha vizuri ili waweze kununua nguo.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Michael Mwamlima wa The Standard Media.